Vijana wangu wa Kanyon vipi? Mko freshi? Mko freshi? Ni wangapi wamefurahi kutuona? Nimefurahia sana leo. Niko wapi? Kanyon, si ndio? Si niko base? Hii base inaitwaje? Kanyon City. Si ndio? Sasa vijana, hii ndio time yetu ya kujipanga, si ndio? Si tunaanza kujipanga mapema? Tuanze tujipange mapema kwa sababu si ndio tunaumia, ama sio sisi tunaumia? Sasa hii wote hapa tuko hapa kwa sababu tuko jobless, si ndio? Na sio tu kwa sababu tuko wavivu, sio kwa sababu hatujasoma, ni kwa sababu hatupatiwi nafasi za kazi, si ndio? Na sasa tumesema wakati wa kutumia vijana wetu hatutatumia vijana wetu, si ndio? For the longest time hapa Nakuru Town East vijana wetu wamekuwa kutumika. Tunangojea wakati kuna political activities ndio mnaitwa, mnapewa 50 50, mkos fujo, mnarudi hapa nyumbani mnasahaulika, si ndio? Si hivyo ndio tumetumika hapa? Hata mimi ni kijana wa ghetto. Ni wangapi wanakumbuka gari zilikuwa inaitwa Notorious? Ndio huyo BIG sasa hapa. Mnamuona? Ndio huyo sasa. Si unanipata? So vijana, nasema tusipojipanga vizuri tutaendelea kutumika na political class. Watatutumia, wanapata nguvu, wanajitajirisha na wanatutupa. Wanajisaidia, wanasaidia watoto wao na watu wao na watu walio karibu nao. Lakini sisi tunasahauli, si ndio? Lakini raundi hii tunasema Nakuru tutaibadilisha. Ni wangapi wanataka mabadiliko? Kwamba hautapata huduma na basis ya kujuana, si ndio? Kila kijana utakuwa uko entitled to huduma ya public service, si ndio? Kama kuna any opportunity ya vijana, kila mtu atapatiwa hiyo opportunity, si ndio? Bila kujali hii ni wapi ama wapi, bila kujali hata ulinipea kura ama hukunipea kura, si ndio? Si ndio? Sababu wote ni vijana wa nini? Si nyinyi ni vijana wa Nakuru? Si hapa ndio nyumbani? Tuna kwingine? Si ndio? So vijana tujanjaruke, tusipangwe tena. Wanakuja wanatupanga na mabosi, si hivyo ndio wamekuwa wakitufanyia? Mnaambiwa bosi ni moja, sijui bosi ni moja, si ndio? Si mmekuwa mkichezewa ya siasa ama mjachezewa ya siasa? Ya bosi ni nani, bosi ni nani, si ndio? Lakini sasa sio siasa ya mabosi, tunaanza siasa ya uongozi, sio siasa ya wanasiasa. Tunataka uongozi na pia tunataka wahudumu, si ndio? Watu watakuja kuwasikiza, si ndio? Watu unaweza karibia, si ndio? Ni nani anasikia hawezi nikaribia? Si tunaweza karibiana, si ndio? Na hivyo ndio nataka kiongozi mwenye mnaweza access, si ndio? Sio lazima upitie hapa, upitie hapa, upitie hapa, si ndio? Si ndio? Kiongozi wenyu, si ndio? So mimi nitakuwa kiongozi wa kila mtu hapa, si ndio? Kwanza nyinyi vijana mjue ndio wangu, si ndio? Wow. Yeah. Ama nisame kama baba. Haya. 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 Wangapi wanaona mawingu? Haya. Mnaona mawingu yanakuja? Mawingu ya mabadiliko mnaiona? Ndio hiyo inakuja. Tusitishwe. Si ndio? Tusimame gangari. Kwanza nyinyi vijana, nyinyi ndio nataka mtakuwa my security. Mjue kila kijana hapa ako na kazi, ni security yangu, si ndio? Ndio hiyo. Kama tare kwanza, huyu nimempenda sana.
Sana. Kama tarehe 20, tarehe 24 hapo tuta host kiongozi wa chama ya DCP hapa. Na nitamleta mpaka hapa. Nitamleta mpaka wapi? Tupige siasa ya one term, si ndio? Mtanishikilia? Mtanishikilia? Atajua niko na jeshi. Hapa niko na jeshi. Ninaomba mnishikilie, si ndio? So nawapenda sana vijana. Sisi tutaongea kuhusu empowerment na empowerment na empowerment. Hiyo ndio itakuwa lugha yetu. Lugha yetu ni gani? Empowerment. Kama ni youth ni empowerment, si ndio? Sio handout, si ndio? Hatutakuja kuwaleteaga samaki. Tutawaletea ndoano. Si ndio? Hata nyinyi muweze kujitafutia samaki, si ndio? Si ndio? Hiyo ndio siasa tunataka. Siasa ya kuletewa ndoano, tujivulie samaki, si ndio? Nikiwaletea samaki mtakula leo tu. Na kesho je? Si ndio? So vijana nataka mjipange. Mjipange into groups. Okay? Mjipange vikundi. Alafu mkijipanga vikundi mnaniona. Hapa ninajua kuna kama kijana mwenye anaitwa Ndumi hapa hivi. Atanipatia majina ya vikundi zenye mtaform. Munene pia ako hapa. Si ndio? Hata saa hii kuna wenye wamenikujia. Kuna wenye wamenikujia na certificate. Wako wapi? Na Daudi pia hapa. Iko wapi hiyo certificate? Umepeana. Sasa kama hawa ndio hii certificate tuko nayo hapa. Tunataka vitu kama hizo. Kama ni vikundi tunakuja tunawafomia na tutawafanyia registration for free. Hapo sawa? Kikundi kama hii nitaongea na nyinyi. Tutajua mko wangapi kwa kikundi. Mkiwa vijana 10 tutawapea 10,000. Kama mko vijana 20 tutawapea 20,000. Kwa kila kijana atakuwa anapata 1,000 mo? Si ndio? Alafu mniambie zile miradi mnataka. Si ndio? Vijana kuna kazi mingi tunaweza fanya. Si ndio? Sio lazima tufanye bodaboda. Because bodaboda sasa hivi mnaangalia vile tunafanywa. Tunapatiwa na loan alafu tunaishi tukilipa loan. Si ni kweli? Tunaibwa kuibwa. Na hiyo ndio sheria moja nataka kupeleka bunge. Hiyo mambo ya loans. Because nataka iwe loan yoyote ya bodaboda, interest isipite the principal. Hapo sawa? Hapo sawa? Because watu wanachukua pikipiki, wanashinda kwa barabara, wanahatarisha maisha yao. Miaka 3 bado wanalipa de. Hakuna siku by the time amalize deni pikipiki iliharibi, imechoka, si ndio? So hiyo ndio sheria tunataka tupeleke wapi? Sawa sawa. Kwamba hizi kampuni kama Mogo, watu credit, hazitaiba vijana. Alafu ukienda kumaliza loan baiskeli inapotea. Sina kwanga hivyo? Si ni hao naiba? Si ndio? Ukibakisha 10,000 inaenda, si ndio? Ninajua hii yote. Na ilikuwa imepelekwa bunge, huo mjadala ikaenda ikanyamazishwa. Kwa sababu hizo baiskeli zilikuwa zinachukuliwa hapa zinaenda Ethiopia. Mnajua hivyo zilikuwa zinafanywa hivyo. Zinatoka hapa zinavukishwa boda. Na ndio tunasema sasa mchague watu wenye wana msimamo. Tukienda tutawatetea. Si ndio? Kama ni watu wa pikipiki tutawatetea. Si ndio? Ukichukua pikipiki hautaishi ukiilipia, si ndio? Si ndio? Na pia tuta invite competitors wao hapa Nakuru. Kampuni zile zitakuja zitupatie loans nzuri. Tuta encourage hiyo ndio tuwapatie competition, si ndio? Na wapee security, si ndio? Si ndio? Hiyo haikuangi wizi, inakuanga ni hao wamepanga. So unanipata? So ninawaomba mnishikilie vijana. Vijana mchukue kura, wenye hamna kura. Nimeombwa nilete watu wa IEBC. Nitawaleta hapa kesho. Kesho naleta watu wa IEBC wapi? Sasa wale vijana hamna nini, haitabidi muende huko. Nyinyi ndio mtachukulia wapi? Sasa hakuna kijana uko na excuse ya kukosa nini?
Kura yako ndio nguvu yako. Ma Gen Z, Gen Z, kura ndio nguvu yako. One term. One term. One term. One term. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. So.